Tamka haya ya kwamba atakayezaliwa mtoto wa kiume, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele na Mfalme wa Amani, the Prince of Peace. Huyo ndio Bwana Yesu Kristo. Huwezi ukawa na amani ile iliyo katika viwango vya Mungu bila Yesu. Manake mtu ambaye hana Yesu hutakuwa na amani wewe. Hata kama uko hapa hujampa Yesu maisha yako, hujasalimisha maisha yako kwa Yesu, hutakuwa na amani ile inayopita fahamu zote, ile ambayo tunaiongelea hapa, ambayo utaona maana zake hapa baadaye kidogo. Amani ya kweli mpaka utakapompata mfalme wa amani ambaye ni Bwana Yesu Kristo. He is the Prince of Peace. Luka 2 mstari wa 14. Luka 2 mstari wa 14.
Neno la Mungu linasema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Na duniani kuwe na amani kwa watu aliowaridhia. Na duniani kuwe na amani kwa nani? Kwa watu aliowaridhia. Kuna wengine hajawaridhia. Aliowaridhia iwe amani kwao. Bwana akaiachilia amani yake ndani mwako. Wewe uliye na Kristo, Bwana ameiridhia amani iwe kwako katika jina la Yesu. Hiyo amani hainunuliwi kwa fedha. Hiyo amani haipatikani katika namna nyingine, ni mpaka Yesu aingie katika maisha yako. Ha? Yesu akipata nafasi anaweka kisima cha amani. Yesu alisema katika Yohana 14 mstari wa 27. Yohana 14 mstari wa 27.
Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga.
Ya, amani na waachieni. Alikuwa anaongea na wanafunzi wake, sio watu waliokuwa wanaishi duniani wakati ule, wanafunzi wake. Alikuwa anawaambia amani na waachieni nawapa, na amani hiyo sio kama ya ulimwengu. Ulimwengu una amani yake ambayo ni artificial, haina mizizi, eh? Ina misingi mingine ambayo haikidhi amani ambayo Yesu anasema amani na waachieni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amani nayo waachie, Bwana Yesu alisema sio ile ambayo ulimwengu inawapa. Kuna amani ambayo ukiangalia katika ulimwengu unafikiri huyu mtu ana amani, but it is a lie. Hana amani. Yeah. Kuna ushuhuda wa mtu mmoja hapa, alikuwa kule Australia, tajiri mkubwa. Alikuwa na utajiri wa dola milioni 250, zaidi ya dola milioni 250. Si tajiri huyo? Akikupa 10% tu mambo yako vizuri. Eh? Inawezekana wengine hamtakuja hata kanisani. Wokovu utakuwepo kweli wewe ukipewa 10% ya hizo hela. Kuna wengine ni mdandabofu. Sasa huyu bwana katika huo utajiri wake aliyokuwa nao, obvious mtu mwenye milioni 200, mwenye utajiri wa milioni 200, hata ukipita tu nje utasema hapa kuna tajiri anaishi. Lakini huyu bwana hakuwa na amani. Hakuwa na amani. Na watu hawakujua mpaka alipokuwa akipita katika ndio maana anasema kwamba sambaza ibada zetu kwenye social media huko kwa watu waweze kufikia. Kuna watu wataokolewa kwa message tunazozihubiri. Huyu bwana alikuja akaokolewa na kukutana na mtu wa Mungu kwenye mtandao.
Akasema huyu mtu anaweza akanisaidia. Alikuwa na huo utajiri, lakini alikuwa hana usingizi. Hivi uliwahi kukosa usingizi? Unatamani kulala halafu usingizi hauji. Alikuwa hawezi kulala. Kwa nini alikuwa hawezi? Akilala tu usingizi ukija hivi, anajiona amelala katikati ya miili ya watu waliokufa. Wengine wamekatakatwa vipande vichwa vya watu. Kwa hiyo hapo hapo usingizi unakatika. Mpaka akawa anaogopa kupata usingizi kwa sababu anajikuta katika hiyo mazingira ya kutisha. He was like stress. Hakuna pills, hakuna dawa za usingizi zilizomsaidia. Hawezi kulala. Hana amani. Mpaka alipompata huyu mtumishi wa Mungu. Na kwa sababu alikuwa na hela, yani hakutaka kuhubiriwa kwa mbaya, alimwambia na kutumia kila kitu uje hapa, nataka uso kwa uso. Alilipa gharama. Na kweli alipata baraka ya kuipata amani. Bwana Yesu asifiwe. Akampokea Yesu, mfalme wa amani, akaingia katika maisha yake, akaanza kupata usingizi. Haleluya. Mfalme wa amani akiingia katika moyo wako unapata amani. Huyu bwana alipoteza, hakuweza kupata amani, hakuwa na amani. Kidunia mtu anaweza kusema hili jamaa limebarikiwa, hili jamaa lakini hujui. Na wapo wengi usiwaone humu wana shida, wacha. Sasa tunapojitangaza tangaza hizi kwenye social media, yani unapeleka habari, kuna mtu atakutana na hiyo baraka ya wokovu, ya mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, natamani nianzishe nani fulani ambayo ya kuwasaidia wale wanaotaka kujiua. Kabla ya kujiua, sikiliza hii. Kabla ya kujiua, sikiliza hii. Gombo hilo la dakika kidogo tu, lakini ujumbe kamilifu ulioombewa. Tuokoe watu. Haleluya. Kuna tutakaowapata. Haleluya. Wapo tutawapata katika jina la Yesu. Lazima tuwe creative, tutumie hii mitandao, tupenye namna hapa na pale. Watu tutawapata, tutafika mbinguni. Mtu atasema kwamba nilipata wokovu kupitia yale maombi ulikuwa unafanya pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema amani na waachieni ambayo ulimwengu hauwapi. Mwanadamu bila Yesu hawezi kuwa na amani. Zaburi 119 mstari wa 165. 119 mstari 165. 119 verse 165.
Neno la Mungu linasema, umemtendea mtumishi wako mema,
I see. Huyo mdudu ashindwe kwa jina la Yesu. Aya, twende.
wana amani nyingi waipendayo sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hamna cha kufanya nini? Ukiipenda sheria ya Bwana una nini? Wana amani nyingi. Ha? Wana amani nyingi waipendayo sheria ya Bwana. Hiyo ndio category ya great peace. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hamna kitu cha kuwakwaza. Mtu aliyejaa sheria ya Bwana hakuna cha kumkwaza. Unakwazika kwazika tu kila kitu kidogo tu.
Umemkopesha mtu shilingi 15,000, amechelewa, unanuna, wewe utaniona. Hey, hey, hey. Umepoteza amani kwa 15,000. Halo? Halo? Yesu alisema amani nafanyaje? Ambayo dunia haifanyi nini? Haiwezi kuwapa. Kaa mahali uwe na amani, jikite kwenye amani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Do you remember the story I told you one day? Huh? Ukimkopesha mtu, ukimkopesha mtu, ukimkopesha mtu, ukimkopesha mtu, usimpe ile ambayo huwezi kusamehe. Sijui umenielewa? Ukimkopesha mtu, especially mpendwa, usimpe ile ambayo huna nguvu ya kumsamehe. I'm telling you this is a divine principle. Kwa sababu ukimkopesha mpendwa hapa ndani, tunavurugana hapa. Tuanze kuangaliana uso. Alafu anaongoza ibada huyo. Anapataje ujasiri huyo? Kopesha, lakini usikopeshe kile ambacho huna imani ya kusamehe. Wengine sasa hizo levels zinatofautiana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tupandishe viwango. Wana amani waishikiao sheria ya Bwana, wala hakuna cha. Hilo neno sio dogo. Una cha kukwazika, unakwazika na kukopesha. Hey, ulipokuwa unakopesha si ulifanya mtumishi wa Bwana, nitakusaidia. Alafu hey, umeshabadilika uso. Kaa kwenye mstari, kaa kwenye mstari. Njia ya Bwana, wokovu sio kitu kirahisi hivyo. Njia ni nyembamba tena imefanyaje? Waionayo ni haijawa pana. Kama unafikiri pana, njia ya mbinguni sio pana, ni ya kujidhabihu. Haleluya. Kusameheana ndio njia yenyewe. Kuna wakati nilikuwa nafanya counseling ya couple fulani many years. Sasa mwanaume anasema, mchungaji, huyu sio wa kusamehe huyu. Nikauliza, kwani safari ya mbinguni imekufa? Safari ya mbinguni imekufa? Kwa sababu kama tunaenda mbinguni, kusameheana ni is a compulsory. Sasa kama na mbingu unaona huna sababu ya kwenda mbinguni kwa sababu ya kutokusamehe, basi mwenzetu umefika pabaya. Lakini kama tunaenda mbinguni, kusameheana ni lugha yetu. Yeah. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Mimi hii principle imenisaidia. Sijali kupoteza hela, lakini kulinda amani yangu. Kuna wakati nilikopesha mchungaji hela, nikampa na hati yangu. Nikamwambia hela sikudai sasa hivi, lakini tufanye lifanyalo, urudishe tu zile hati. Ilinichukua 3 years. Yaani ile contract ya kwanza ambayo tulikuwa tumekubaliana ikaisha, akatop off bila kunijulisha. Kwa hiyo muda ukazidi kuwa mrefu. Lakini sasa tunaenda mbinguni, unafanyaje? Na utumishi lazima ubaki pale pale. Ukishaingia kwenye utumishi ndio umenasa. Hallelujah. So nikaachana na kwa hiyo sijamdai ile wala sijawahi kumdai zile hela. Sio hela ndogo. Sio 500,000, ni zaidi ya hapo. Yeah. Lakini nikawa namuombea, tunakuombea uweke sawa, turudishe yale makaratasi. Sasa unadaiwa na mama mwangalizi hapa. Hao watu wako, hao rafiki zako hao. Hao rafiki zako hao. Yeah, kwa sababu wakati mwingine sisi hatuoni. Sasa wakina mama wanajua hayo makaratasi yana maana. Yeah. So amani, weka mipaka yako sawa sawa kwa habari ya amani. Wana amani nyingi waipendao sheria ya yeah. Njia mbinguni ni nyembamba tena imesonga sana, waionao ni yeah. Lakini maana yake ni kwamba bado inawezekana kutembea katika ile njia nyembamba kwa kufuata misingi ya kuipenda sheria ya Bwana. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Lazima tuzame kwenye sheria ya Bwana ili tuweze kukaa kutulia katika amani. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 54 mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Na amani watoto wako wote watafundishwa na amani ya watoto wako itakuwa, watoto wako watafundishwa na Bwana. Mwambie jirani yako, watoto wako watafundishwa na Bwana. Hata kama hajaoa mwambie hivyo hivyo. Yeah. Mwambie, mwambie, mwambie hata kama hajaoa, hajaolewa, mwambie watoto wako watafundishwa na Bwana. Unamtabiria huyo. Mtabirie huyo, mtabirie huyo. Yeah, lazima uwe na imani kwamba you will be someone, you will be the father. You are going to be the father. You are going to have children. You are going to have a family. Huh? Watoto wako wote watafundishwa na Bwana, wafundishwe na Bwana. Mzazi lazima ujipange kabla hujaingia kwenye familia. Watoto wako wakija wafundishwe na Bwana. Weka juhudi, weka bidii kuhakikisha watoto wako wanafundishwa na Bwana, wanaijua sheria ya Bwana. Ndio urithi mkubwa pekee, not education, not money. Sheria ya Bwana ni urithi mkubwa kwa watoto wako. Jikita, hakikisha una invest kwa moyo na maombi, watoto waikamate sheria ya Bwana, watoto wafundishwe na Bwana, na amani ya watoto wako ikawe nyingi katika jina la Yesu. Haleluya. Yeah. Watoto wakiwa na amani ya Bwana, mfalme wa amani akitawala ndani mwao, watafika mbali katika jina la Yesu. Mwanzo 18 mstari wa 17 na 19. Mwanzo 18, 17 mpaka 19, very quickly.
Neno la Mungu linasema, Bwana akasema, je, nimfiche Abrahamu jambo ambalo ninataka kulifanya? Ikiwa Abrahamu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa? Kwa maana nimemchagua ili awaamuru wanawe na vizazi vyake baada yake wadumishe njia ya Bwana, kwa kuwa wenye haki na kweli, ili Bwana naye akamtimizie Abrahamu ahadi zake.
Yeah. Bwana alimtaka Ibrahimu awafundishe wanawe sheria ya Bwana.
Let's see. Ukisoma sura ya 22, hatutasoma hiyo, ile kuna story ipo ndefu, mstari wa kwanza mpaka wa 18, lakini we know the story, nitaenda kunarrate kidogo. Ibrahimu alifundisha mtoto wake Isaka sheria ya Bwana toka akiwa mdogo, all the stories. Na tunaona maisha ya Isaka yakiwa yamejaa amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema na Ibrahimu, Ibrahimu, Ibrahimu. Ndio Bwana. Akamwambia, mchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, umchukue ukanitolee dhabihu kwenye mlima nitakao kuonyesha. Ibrahimu akamchukua mwanae, najua hakumwambia, lakini aliondoka na wafanyakazi. Wakafika mahali wafanyakazi hawawezi kuendelea. Kuna mahali inabidi watu wengine waache, uende mwenyewe kwa ajili ya kazi maalum. Aliondoka na wafanyakazi, wamemsaidia kubeba kuni, wamemsaidia kubeba moto na vyakula vya safari. Wakafika mahali Ibrahimu hawezi kuendelea tena na wafanyakazi, inabidi abaki yeye na mwanae. Nyinyi tusubirini hapa. Walipobaki wawili, mtoto akapata ujasiri, baba, daddy, tuna kuni, tuna moto, tuna kisu, dhabihu iko wapi? Dhabihu iko wapi? Bwana akamwambia, Ibrahimu akamwambia mwanae, mwanangu, Bwana atajitwalia. Huku ndani alikuwa anasemaje? Huku ndani alikuwa anasemaje? Hey. Najua hata Sara hakuambiwa. Pangechimbika pale. Eh? Ibrahimu alifunga mkanda. Ibrahimu alikuwa amekuwa amefika mahali ambapo ana uhakika aliyemwambia sio pepo ila ni Bwana. Maana wengine Bwana anasema hili ni pepo, toka kwa jina la Yesu. Pepo alitoke, sio pepo. Eh? Ibrahimu alijua kabisa huyu ni Bwana mwenyewe. Tena akamwambia baba, mchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uendelee kwenye mlima nitakao kuonyesha, ukanitolee dhabihu ya kuteketezwa. Kaondoka. Wameacha wafanyakazi, mtoto anamuuliza baba, kila kitu tunacho, kisu tunacho, kuni tunazo, moto tunao. Mtoto amebeba kuni, baba amebeba moto na kisu. Dhabihu iko wapi? Bwana atajitwalia. Wameenda, wameenda, wamefika kwenye mlima, Bwana amemwonyesha huo hapo mlima, nenda unanitolee dhabihu yangu hapo. Kafika, wakaandaa madhabahu, akaisuka sawa sawa Ibrahimu, akaijenga sawa sawa, akaweka kuni. Imefika sasa wakati wa kuweka sadaka. Sijui aliangalia kushoto na kulia, akakamata mwanaye akamlaza pale. Isaka alikuwa ametulia, anamwangalia baba, anamwangalia baba, hakuuliza tena, lakini ametulia. Alikuwa kijana, angeweza kuwa violent, ni kwa sababu sheria ya Bwana ilikuwa imemjaa. Alijua baba na Mungu wako sawa, na haya yanayoendelea najua na Mungu yupo. Isaka akatulia. Hii movie ngoja nione movie hiyo. Akalazwa pale, alafu kama vile kulazwa haitoshi, akamfunga na kamba pale, utoki hapa my son, afunga na kamba pale. Sasa huwezi kuwasha moto, lazima kwanza umchinje mwanakondoo, na kisu kipo.
Na mwanakondoo na sadaka iko pale, amelazwa pale. Ibrahimu amefika mahali ambapo hamna hoja, ni wakati wa kuitii sheria ya Bwana, wakati wa kumtii Bwana. Sauti niliyosikia sio pepo, ni Bwana mwenyewe ameniambia, na bado naisikia sauti yake. Amenionyesha mlima ndio huo, nenda kwenye mlima. Ameijenga madhabahu, amemaliza, amemlaza mwanaye pale, na mtoto ametulia. Daddy, I'm at your disposal. Endelea. Anamwangalia mtoto, nadhani machozi yalikuwa yanamtoka. Can you look to your son? Huh? Kuna mwinjilisti mmoja, mtoto wake, hiyo miaka ya nyuma palikuwa hapajatokea hizi dawa za usingizi. Sasa mtoto wake alitakiwa kufanyia operation. Kwa hiyo operation zilikuwa zinafanya bila ganzi. Sasa wakati wanaenda, anamwambia mwanangu, unaenda kufanyiwa operation. Kijana akamwambia, baba, kama wewe utaingia pamoja na mimi chumba cha upasuaji, na wakati wanafanya uniangalie machoni, niko tayari. Wengine hata mtoto anapochoma sindano amwangaliage, unaangalia pembeni sindano. Sasa operation, amwambia I'm ready daddy, baba, niko tayari kama utakuwa pamoja na mimi pale, and your eyes will be looking to me, nitavumilia. Yule baba alijikaza sana. Isaka alikuwa anamwangalia baba yake. Baba yake amenyosha mkono, sasa ni wakati wa kuchinja. It's time to slaughter. Mtoto ametulia pale, ameitii sheria ya Bwana. Sio pepo hapo. Mkono uko pale juu. Hapo hapo malaika wa Bwana akaushika mkono. Haleluya. Ambia sasa ninajua unanipenda na wala hujanizuilia mwanao. Yeah. Wakati mwingine watoto wetu ni miungu. Your son, your daughter is like a small god. Ikifika hapo inabidi Mungu atupe mtihani. Ibrahimu aliushinda ule mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliushinda mtihani kwa sababu tunaona alimfundisha mtoto na Isaka alijaa amani. Hiyo ni amani gani hiyo? Hiyo ni multiplied peace au amani inayozunguka kote kote. Hebu twende Danieli 1 4 mstari wa kwanza. Danieli 1:4 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, Mfalme Nebukadneza kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu.
Amani iongezeke kwetu. Mwambie jirani, amani iongezeke kwako. Amani iongezeke kwako. Mwambie tena. Amani ikiongezeka kwako utakuwa viwango vingine, hautakwazwa na vitu vidogo vidogo. Hofu haitakusumbua kila wakati. Da, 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 pressure imeshapanda. Yeah. Ishinde hofu, ushinde changamoto kwa kujaa amani. Danieli 6 mstari wa 25. Danieli 6:25.
Neno la Mungu linasema, ndipo Mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu.
Amani na iongezeke kwenu. Ni maombi yangu kwamba mtu fulani hapa amani iongezeke kwako leo katika jina la Yesu. Amani iongezeke kwako katika jina la Yesu. Unahitaji ukue kiwango chako cha amani, utulivu, contentment, satisfaction. Acha kuwa na hofu kila wakati, vitu vidogo vidogo tu, unashtuka shtuka. Tulia kwa jina la Yesu. Acha kutembea na hofu. Jizamishe katika sheria ya Bwana. Wana amani waishikao sheria ya Bwana na wala hamna cha kufanya nini? Haleluya. Petro wa kwanza 1 mstari wa 2. Petro wa kwanza 1 mstari wa 2.
Neno la Mungu linasema, kama vile Mungu Baba alivyotutangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongezwe kwenu.
Neema na amani ziongezwe kwenu, uongezeke katika imani. Hayo ni maombi yangu. Amani iongezeke kwako. Amani ndani mwako iongezeke. Ni kitu cha muhimu sana. Tunapita mambo ambayo tunasumbua kwa vitu vidogo vidogo kwa sababu amani haijaongezeka kwako. Amani iko very shallow kwa sababu inafunikwa na vitu vya dunia. Amani ni wapao, sio ile ambayo dunia inawapenda. Amani ile ni ya mfalme wa amani katika jina la Yesu. Ni maombi yangu kwamba mtu fulani hapa leo upate amani iliyoongezeka, multiplied peace. Amani kwako iongezeke katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amina. Mtu mmoja sema amina. Haleluya. Yeah. Kuna watu wawili wakiwa wakisafiri, mtumishi wa Mungu na kijana wake ambaye alikuwa chini yake, walikuwa wanasafiri kutoka Uingereza kuja huko Afrika. So njiani, najua safari za ndege sometimes zinapita kwenye maeneo fulani ambapo kunakuwa na mtikisiko, ndege inacheza. Katibu alikuwa South Africa, anasema safari ya kurudi waliliita jina la Yesu mpaka mtikisiko kwenye ndege wewe. Hey. Sasa hiyo safari ilikuwa hivyo, pakatokea mtikisiko. They were flying from London coming to Africa. Mtikisiko, mtikisiko. Sasa yule kijana alikuwa na mke wake, akamwambia mke wake, asi, ngoja nimwangalie baba yetu wa imani, sijui yuko na hali gani katika hii hali mtikisiko unavyoendelea. Akaenda, alivyoenda pale alipomkuta yule mzee, akakuta yule mzee amelala. He's so relaxed, peacefully. Mzee amelala, anapiga usingizi. Karudi, akamwambia mke wake, mke wangu, honey, relax. If the man of God is asleep, nothing is to worry. Kama kungekuwa na tatizo, Mungu akisema na mtumishi wake. Let us relax. Hallelujah. Ukishiba, ukijaa amani ya Mungu, ni kwamba misingi katikati ya changamoto, amani yako lazima ionekane. Yule kijana alipata amani, akaenda akatulia na yeye, hofu ikamtoka kwa sababu aliona amani kwa mtu wa Mungu katika jina la Yesu. Amani iongezeke kwako na watu wengine wapate nguvu kupitia wewe. Mtu fulani akainuliwa kwa sababu amani ndani mwako imetulia, imeshiba. Wanapokuja na hofu, uwe na neno la kuwatuliza, la kuwapa tulia. Our Lord is in control. Mungu wetu yuko katika kiti chake cha enzi. Kutoka 15 mstari wa 26.
Kutoka 15 mstari wa 26.
Neno la Mungu linasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Mimi ndimi Bwana nikuponyaye, na sitatia maradhi niliyowatia wa Misri. Mimi ni Mungu nikuponyaye. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama katika hiyo kweli, Mungu wako ni Mungu ambaye hata achilia magonjwa aliyowapiga wa Misri maadui zake. Manake kwamba wewe atakufunika kwa uponyaji wake. The healing of the Lord is upon you. Ulinzi wa Bwana uko juu yako, kwa sababu wewe umeishika sheria ya Bwana Mungu wako, hata achilia mapigo aliyowapiga wa Misri, kwa sababu yeye ni Mungu akuponyaye. Amani ya kiroho ni amani ya juu sana. Bwana Yesu alipopita katika yule mtu aliyekuwa kwenye bustani, aliyekuwa, neno la Mungu linasema alikuwa na mapepo mangapi? 6,000. Basi unaona jinsi ambavyo roho zetu zina nguvu. Mapepo 6,000 yameshindwa kumuua. We are so strong, we are so powerful. The demon, 6,000 demons, they are with him. Jamaa lilikuwa bado liko hai. Kwa neno moja tu yote yakatoka, yule mtu akawa sawa na akamfuata Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alimpa amani yule mtu katika jina la Yesu. Mfalme Suleiman, Wafalme wa kwanza 4:24. Wafalme wa kwanza 4:24. Wafalme wa kwanza 4:24.
Neno la Mungu linasema, kwani alikuwa akitawala nchi yote upande huu wa mto, toka Tifsa mpaka Gaza, juu ya wafalme wote wa upande huu wa mto, naye alikuwa na amani pande zake zote.
Naye alikuwa na amani pande zake zote. Hiyo ni nani? Huyo ni Mfalme Sulemani. Sulemani alikuwa na amani, all around peace. Pande zote alikuwa na amani. Bwana alimpa Sulemani amani iliyokuwa sio ya kawaida kuliko baba yake Daudi. Baba yake Daudi alimpa skills, neema ya kupigana vita vingi na kushinda, kwa sababu Bwana alienda pamoja naye. Daudi akataka kumjengea Bwana nyumba. Bwana akamwambia, wewe huwezi kunijengea kwa sababu mikono yako imemwaga damu nyingi, lakini mwanao Sulemani utakayemzaa atanijengea nyumba, kwa sababu kwake nitaachilia amani pande zake zote, atazingirwa na amani. Amani inatoka kwa Mungu. Lazima tujikite kumsogelea Bwana, kwa sababu swala la amani linatoka kwake. Hapo anasema kwamba kwa sababu nitampa amani pande zake zote. Suleiman alipewa amani na Mungu pande zake zote. Suleiman alifanya vitu ambavyo havijawahi kutokea. Alipojenga hekalu alitoa dhabihu ambazo hazijawahi kutolewa, thousands and thousands, mpaka Mungu akashtuka. Akamwambia Suleiman, omba chochote nitakupa. Kwa dhabihu hizi you have provoked me to do anything that I didn't plan to do. Suleiman akamwambia, Bwana, mimi ni mtoto mdogo, naomba hekima ya kuwatawala watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ile hekima ndiyo ikamfanya amani tawale zaidi. Hekima ile, watu wote, falme zote walikuwa wanaenda kwa Suleiman kupata neno la hekima. Nani apigane na Suleiman? Kila mmoja ilibidi, na kila mmoja alikuwa anaenda na dhahabu na dhabihu na yani kila kitu. Suleiman akazidi kuwa tajiri na tajiri.
Hakuna aliyesubutu kuwa na uadui na Suleiman kwa sababu ya hekima iliyokuwa imejaa ndani yake. Bwana alisema nitampa amani pande zake zote. Ndio maana nawaambia tukimwomba Mungu kuliponya taifa letu, atashusha hekima ambayo itakuwa sababu ya amani kutawala kupitia watu waliowaweka sehemu mbalimbali. Mungu ndiye anaweza kuleta amani kwenye taifa. Mungu ndiye anaweza kuliponya taifa. Alimpa amani Sulemani pande zake zote na akastawi, na akampa na baraka ya kulijenga ya kumjengea nyumba. Haleluya. Isaya 48 mstari wa 18. Isaya 48 mstari wa 18.
Neno la Mungu linasema, laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari.
Laiti ungelisikiliza amri zangu, ndipo ungesikiliza sauti, ungesikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingelikuwa kama nini? Mto. Pokea amani inayofurika kama mto katika jina la Yesu. Pokea amani yenye utajiri kama maji ya mto. Mto wa maji unaoleta amani ukakuatamia katika jina la Yesu. The peace that you can swim like in the river. Amani ya kiwango cha juu. Uko relax wakati watu wengine wanajaa hofu hapa na pale, wanarukaruka, wewe umetulia. Au we. Tulia katika jina la Yesu. Tulia kwenye amani ya Bwana. Katika Matendo 12 tunaona story ya Petro. Neno la Mungu linasema Herode baada ya kumuua Yakobo akamkamata Petro, akiandaa kumpeleka mbele kwa ajili ya kuuawa siku ya Pasaka. Na Petro akijua yaliyotokea kwa Yakobo, akijua kwamba kinachofuata ni kuuawa. Kumbuka kwamba katika sura ya 5 waliwahi kukamata wanafunzi, malaika akawatoa usiku wote. Sasa this time akasema, wakati ule mlitoroka, hatoki mtu kwenye hili gereza, hatoki mtu. Akaweka kwenye gereza ambalo lina very strong security. Hata pale alipokuwa amefungwa mnyororo huku na maaskari wawili, umefungwa mnyororo huku na maaskari wawili. Yani kama kutoroka utoroke na hao askari. Ha? Notorious prison. No one can escape. Unataka kumjaribu Mungu? Panapo usiku wa manane ambao ilikuwa kwamba kesho yake ndio wanamtoa kwenda kuuawa. Petro, neno la Mungu linasema alikuwa amelala usingizi, anakoloma. Yaani malaika ameingia pale, ilibidi apigwe kofi. Petro, Petro, amka, amka. Anashtuka Petro, nini Bwana? Amka. Mshaamka baba. Vaa nguo zako. Vaa sandals. God is concerned how you appear. Akahakikisha amevaa ile minyororo, wale jamaa imedondoka, waliofungwa naye wamedondoka, alafu wako paralyzed. Akavaa, ameweza kuvaa, akamwambia haya nifuate. Kila wakifika kwenye lango, lango linafanya nini? Linafunguka. Wakifika kwenye lango linafunguka, linafunguka, mpaka alipofika lango la nje, wanatoka lango la mwisho linafunguka, malaika anatoweka. Ndio Petro anasema, sasa ninajua nilikuwa sio maono, ni Bwana alituma malaika wake kwa ajili ya kuniokoa kuliko alivyofikiria Herode na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunachokiona pale ni amani iliyokuwa ndani ya Petro.
Hiyo ni ile amani ya kukaa mpaka unaogelea, yani all around peace, kama mto. Bwana anatutaka tupande kiwango cha kuwa katika amani. Bwana akuzamishe katika amani ya kiwango cha juu zaidi katika jina la Yesu. Bwana akupandishe katika kiwango cha amani zaidi katika jina la Yesu. Haleluya. Katika sura ya 16 tunamwona Paulo na Silas wakiwa kwenye gereza, wakiwa wanamsifu Bwana, wakiwa ndani ya gereza, dancing, singing praises to the Lord. Wakati mchana wamepigwa sana, alafu wakatupwa gerezani, lakini wakamsifu Bwana, wala hawakuomba moto ushuke ili maadui zao waweze kuangamia. Walikuwa wakimsifu Bwana. Na Bwana, neno la Mungu linasema Bwana akapeleka tetemeko ambalo likawatoa kwenye lile gereza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. That is how mighty and powerful is our God. Tunapokaa na kutulia katika sheria ya Bwana, Bwana ana kila namna ya uweza kututendea makuu. There is this story. This guy, this young minister was traveling, going to Europe. Sasa huyu mtumishi wa Bwana kijana kama kina Eva, siku moja utapanda pipa. Hajasikika hiyo. Anasema napokea kwa jina la Yesu. Sasa huyu kijana alikuwa amepanda ndege anaenda Uingereza. Sasa unajua vile vyakula vile vinatolewa kwenye ndege. Kijana wa ukweli hashibi. Hashibi. Sasa chakula kikatolewa, kabla cha kutolewa chakula, pilot akatangaza. Akatoa tangazo. Hilo tangazo lilikuwa linasema hivi: dear passenger, we are traveling into UK. Yeah, we have a small problem. Tuna tatizo dogo. Tatizo hili dogo ni kwamba ile gia ya matairi kufunguka ina matatizo. Yeah. Ina matatizo. Yeah. Kwa hiyo relax, lakini sasa ile sentence aliyosema mbaya zaidi. Lakini pale Heathrow Airport wana fire service nzuri sana. Yani, so we are going to catch fire. Hapo kuna usalama hapo. Kwamba tutegemee fire watakuja kuzima moto. Sasa tangazo likaishia hapo. Alafu ndio chakula kinagawiwa. Chakula kinagawiwa. Sasa huyo kijana akapiga msosi wake. Akapiga msosi wake akamaliza. Hajashiba. Sasa akamwangalia jirani yake. Hali. Akamwangalia, akamwambia, "Sir, is there a problem? Why are you not eating? Why are you not eating?" Akamwambia, "Kijana, do you talk English? Did you hear the pilot what did he say? Hujamsikia pilot alichosema? Ulimsikia pilot alichosema?" Kijana akasema, "I heard him. I saw you eating. If you want my food, take it."
Akavuta msosi. Akavuta msosi wa mzee. Alafu sahani yake aliyomaliza akaweka. Ayo, ile jamaa ambaye hajala akawa na empty plate. Kijana akachukua msosi wa pili akapiga. Ana sasa mambo yako safi. Sasa walipofika Heathrow wamezunguka karibu kama nusu saa, wanazunguka wanatafuta solution what to do. Lastly, pilot akatangaza, tunashukuru gia yetu imefanya. The time has come out and we are ready to land. Kijana yuko fresh, amepiga msosi wote, ameshiba, na jamaa na njaa yake na hofu tele. Kijana yuko poa. Amani ya Bwana ipitayo amani yote. Haleluya. Amani ya Bwana ipitayo amani zote ikushike katika jina la Yesu. Haleluya. Wale wenye hofu wanatoa msosi unakula. So what is the message? Bwana aongeze wingi wa amani ndani mwako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Na Bethel Worship, naomba mchukue nafasi. Nataka nikuombe tu, as the team giving us a number, taomba tuombe, uombe Bwana akuzidishie amani. Changamoto za dunia zitaendelea kuwepo na zipo, lakini jitajirishe katika undani, depth ya amani yako katika Kristo aliye mfalme wa amani. Hata ukijaa hofu, ujiongezee urefu hata inchi moja wala sentimita wala milimita, you remain the same. Lakini unapojitajirisha katika amani, unakwepa changamoto nyingi, kwa sababu kesho yako iko mikononi mwa Bwana. Karibu.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha,
Mikono yako, mwambie Bwana, naomba niongezee amani, niongezee baraka ya amani, nipeleke ndani zaidi katika utajiri wa amani inayotoka kwako. Maana amani ya dunia sio ile ambayo ninahitaji. Bwana, nahitaji amani inayotoka kwako. Nizamishe ndani mwako zaidi, ili nikaweze kustahimili katika changamoto nyingi, kwa sababu ni katika amani yako pekee nitaweza kutembea katika njia hii ambayo ni nyembamba, ambayo tena imesonga sana. Hebu ongea na Baba kwa maneno machache, mwambie Baba, niongezee amani. Naomba uniongezee amani, nitajirishe katika amani zaidi. Bwana akakuongezea amani katika jina la Yesu. Ile amani ambayo inakuwa kama mto, amani inayokuzunguka pande zote, all around peace. Amani kama ya mto, amani kama ile ambayo Isaka alitulia nayo wakati baba yake amenyosha kisu akiwa tayari kwa ajili ya kumchinja. Alikuwa ametulia pale akiwa hafanyi chochote, akiwa kama mwana-kondoo ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuwa dhabihu. Ni amani ambayo alikuwa ametajirika ndani mwake. Amani ile ambayo alikuwa nayo Petro akiwa kwenye lile gereza ambapo alikuwa anangoja kuuawa kesho yake, lakini Petro alilala katika usingizi mzito mpaka malaika anampiga kofi ili kumwamsha. Amani yake ilikuwa kama maji ya mto. Aliogelea katika amani katika Bwana. Bwana atuongezee amani. Bwana akuongezee amani. Bwana akupeleke viwango vingine vya amani. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, watoto wako tunajisalimisha kwako Baba, katika jina la Yesu. Sikia maombi ya mtoto wako anayeomba amani zaidi. Wewe uliye mfalme wa amani, Bwana, achilia baraka ya amani ya watoto wako katika jina la Yesu. Baba, neema ya uweza wako itupeleke ndani zaidi Bwana. Give us the peace that is unshakable, the peace that surpasses all understanding. Hiyo inatoka kwako pekee. Achilia baraka ya amani Bwana. Achilia baraka ya amani ambayo inatoka kwako peke yako, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Baba, msaidie mtoto wako. Sikia maombi ya mtoto wako anayeomba amani zaidi. Sikia maombi ya mtoto wako Bwana anayetaka multiple peace, total peace, ongezeko la amani. Baba, likashuke juu ya mtoto wako katika jina la Yesu. Tunaomba utupe amani, tuongeze amani. Aliye na amani katika wewe hana cha kumkwaza. Watoto wako tumeingia katika makwazo mengi kwa sababu ya udhaifu wa amani katika mioyo yetu. Give us the peace that surpasses all understanding. Mpe mtoto wako amani ya kiwango kile anachokihitaji kulingana na yale anayoyapitia, ili akaweze kustahimili na kupita na wewe na akiwa ameinua bendera yako Bwana. Asante Bwana Yesu, katika jina lako. Thank you Father. Asante Baba kwa kusikia maombi ya watoto wako tunaoomba amani zaidi kwa ajili ya utukufu wako. Ukiwa hapo hapo umesimama, yawezekana uko mahali hapa, Bwana ameshasema na wewe kwamba unahitaji weke maisha yako ndani ya huyu Yesu aliye mfalme wa amani, ili akupitishe katika changamoto nyingi. Uko tayari kufanya uamuzi wa kusema, Bwana Yesu, leo naomba nifanye uamuzi wa kuwa katika wewe zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Bwana, wape neema watoto wako wanaofanya maamuzi ya kuyaweka maisha yao kwao, wewe uliye mfalme wa amani. Maana hakuna anayeweza kuwa na hii amani iliyojaa utajiri mwingi bila Kuyaweka maisha yake ndani mwako Kristo. Kama ungependa kufanya hayo maombi, nyosha mkono wako ili nipate kujua yuko mtu anahitaji maombi, anahitaji amani ya Kristo. Unajua mahali ulipo ya kwamba unahitaji amani ya Kristo. Nyosha mkono wako katika jina la Yesu. Inua mkono wako, inua mkono wako. Nyosha mkono wako mwingine, nyosha mkono wako mwingine kule nyuma katika jina la Yesu. Ukiwa umenyosha mkono wako, tembea uje hapa mbele ili baraka ya Bwana ikapate kuja kwako katika jina la Yesu. Tembea kwa imani. Nisaidie kule nyuma, wengine siwaoni huko. Lakini Bwana aliye mfalme wa amani anahitaji kumkumbatia mtu fulani katika jina la Yesu. Njoo kwa imani, njoo kwa imani katika jina la Yesu. Simama kwa imani, simama, sogea, sogea, sogea tu. Wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu mfalme wa amani anayo mpango, anayo mengi mazuri ambayo anahitaji kukuatamia katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Bado nakusubiri wewe uliyesalia huko. Unajua moyo wako unadunda. Roho Mtakatifu anakuambia fanya uamuzi na wewe, njoo, nenda. Njoo kwa imani. Kuna kitu Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Kuna kazi Bwana anahitaji kufanya kwa mtu fulani, kwako katika jina la Yesu. Usiangalie sura za watu. Mungu anahitaji maamuzi kati yako na wewe. The Lord want to bless you. Bwana anataka kubariki. Bwana anataka kutengeneze. Bwana anataka kupeleka hatua nyingine ya kutengeneza katika jina la Yesu. Hebu wakati huu hawa ambao wameshafika mahali hapa, naomba kiongozi mmoja aongezeke hapa katika jina la Yesu. Naomba tuombe pamoja na ndugu zetu hapa waliosimama mahali hapa maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, ninakupenda,
Na huu ni uamuzi wangu
na huu ni uamuzi wangu
kuyaweka maisha yangu kwako.
kuyaweka maisha yangu.
Wewe uliye mfalme wa amani,
Wewe uliye mfalme wa amani,
naomba unipokee ili amani yako ingie kwangu.
naomba unipokee ili amani yako iingie kwangu.
Nisamehe dhambi zangu zote.
Nisamehe dhambi zangu zote,
Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
nifute jina langu kwenye kitabu cha
uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
uandike jina langu kwenye kitabu cha
Na leo hii nimeamua uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Na leo hii nimeamua uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Mfalme wa amani uwe ndani mwangu.
Mfalme wa amani uwe ndani mwangu.
Ninakushukuru Yesu kwa kunisamehe.
Ninakushukuru Yesu
Ninakushukuru Yesu kwa kunipokea.
ninakushukuru Yesu kwa kunipokea.
Pata nafasi ndani mwangu.
Pata nafasi,
Amani yako ingie ndani mwangu.
amani yako ingie ndani mwangu.
Bwana Yesu, unajua changamoto yangu.
Bwana Yesu, unajua changamoto,
Yesu, kwa damu yako Yesu, unitakase na udhalimu wote.
damu yako Yesu, unitakase na uzalimu wote,
Unitenge na laana zote.
unitenge na laana zote,
Sema kwa sauti, unitenge na laana zote.
unitenge na laana zote.
Bwana Yesu, kwa damu yako unitenge na laana zote.
Bwana Yesu, kwa damu yako unitenge na laana zote,
Uachilie baraka ya amani,
uachilie baraka ya amani ya uponyaji ije kwangu katika jina lako Yesu, kwa damu yako ukaniweke huru, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako niwe huru, kwa sababu wewe ndiye Bwana wangu, katika jina la Yesu.
ya uponyaji ije kwangu katika jina lako Yesu. Kwa damu yako Yesu, ukaniweke huru. Kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, niwe huru, kwa sababu wewe ndiye Bwana wangu, katika jina la Yesu. Nyosha mikono tunapoomba kwa ajili ya ndugu zetu mahali hapa katika jina la Yesu. Laposekerole la banda karabakole la baka. Oh, moto wa damu ya Yesu, moto wa Bwana, moto wa Roho Mtakatifu, mwatamie mtoto wako katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu teketeze madhabahu yote ya giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. La posika ribota karibo, le posika rabone, le posaka rabo, le posilo, la pata karibondeke, le posarabole labaka, lambo sekerobo kole labaka. Moto wa Bwana, moto wa Bwana. Ora bese kerole labaka, ora bakole labaka. Katika jina la Yesu, Moto wa Roho Mtakatifu uteketeze madhabahu yote ya giza katika jina la Yesu. Lombatekerolelabaka. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwako, pokea kufunguliwa kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Orabekatekerolelabaka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Lopotekerebenda lepotokorobokotekerobokonobokolelaba. Oh, moto wa Bwana, moto wa Bwana, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikutenge na laana zote. Kila madhabahu ya pepo imeshindwa katika jina la Yesu. Loposekerolelaba, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Receive your deliverance. Pokea kufunguliwa, pokea amani ya Bwana, pokea utakaso katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Oyerebeka tekeroboko tekeroboko tekerabaka bakalibo lobo zaka ribo teka rabo rela baka. Oh, haleluya, haleluya. Madhabahu ya giza sambaratika kwa jina la Yesu. Madhabahu yako imeshindwa katika jina la Yesu. Moto, moto wa Bwana, moto, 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 moto wa Bwana, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Bwana, moto, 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 moto. Oh, yaribo teke rebe teke robo kole. The blood of Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inamfungua, damu ya Yesu inamweka huru katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea baraka ya Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lumbo sekerole baka. Oh, haleluya! Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, anafunguliwa huyo. Ita damu ya Yesu. Moto, moto, moto wa Bwana unateketeza madhabahu za uchawi na ushirikina, madhabahu za mapepo tunaziteketeza kwa jina la Yesu. Termination, termination, altar of evil katika jina la Yesu. Moto wa Bwana, moto wa Bwana katika jina la Yesu. Lamba sekerebeke tekelelabaka. Pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, by the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pray, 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 pray. Omba, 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 anafunguliwa huyo. Omba, anawekwa huru huyo katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Yes, O Lord. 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 Yes, O Lord.
Rohoni, salama rohoni mwangu, salama.
Rapesekerobondekerobotekerobotekerabaka. Lambetekerebokotokolorelabaka. Oribonda karabokororelabaka. Oh, haleluya. Ita moto wa Bwana, ita moto wa Bwana. Oh, katika jina la Yesu. Mlete hapa, mlete hapa kwanza. Oh, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu Kristo. Termination to all the altar of evil by the blood of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mariam, simama unione. Mariam, sogea hapa. Sogea hapa. Niangalie usoni. Sema Bwana Yesu. Mpe microphone. Sema Bwana Yesu, ninakupenda.
Bwana Yesu, nakupenda.
Natambua dhabihu yako msalabani.
Natambua dhabihu yako msalabani.
Natambua dhabihu yako msalabani.
Natambua dhabihu yako msalabani.
Ulimwaga damu yako kwa ajili yangu.
Ulimwaga damu yako kwa ajili yangu.
Na kwa damu yako umenisamehe.
Kwa damu yako umenisamehe.
Umenitakasa.
Umenitakasa.
Damu yako imenitakasa.
Damu yako imenitakasa.
Naomba damu yako itembee ndani mwangu na kuniondolea laana zote na kuharibu madhabahu zote za giza
Naomba damu yako tembee ndani yangu na iniondolee laana zote. Imeharibu madhabahu yote ya giza.
na kuharibu makao yote ya mapepo na nguvu za giza
Imeharibu
na kuharibu makao yote ya nguvu za giza,
kuharibu matao yote ya nguvu za makao yote ya nguvu za giza.
makao yote ya nguvu za giza. Kwa damu yako Yesu, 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 unifungue, uniweke huru.
Kwa damu ya Yesu, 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 unifungue, uniweke huru.
Bwana Yesu, ni katika wewe pekee ninategemea.
Bwana Yesu, wewe pekee nategemea.
Nifungue Yesu, nitakase Yesu, niwe mzima.
Nifungue Yesu, takase Yesu, niwe mzima.
Madhabahu za giza, madhabahu za mapepo hazina nafasi ndani mwangu, na maagano yoyote ya giza
Madhabahu za mapepo hazina nafasi. Maagano yote ya giza
niliyofungiwa ninayavunja kwa jina la Yesu.
niliyofungiwa nayavunja kwa jina la Yesu.
Navunja maagano yote
Navunja maagano yote
ya nguvu za giza, hayana nafasi kwangu.
ya nguvu za giza hayana nafasi.
Niko huru kwa damu ya Yesu.
Niko huru kwa damu ya Yesu.
Niko huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Niko huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimefunguliwa katika jina la Yesu.
Nimefunguliwa katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, unifunike kwa ulinzi wako, unifunike kwa ulinzi wako, na kwa damu yako Yesu ninavunja madhabahu zote, hazina nafasi juu yangu.
Bwana Yesu, unisubiri kwa ulinzi wako, unifulie kwa ulinzi wako, na kwa damu yako Yesu ninavunja madhabahu zote, hazina nafasi juu yangu.
Kila aina ya uchawi, kila aina ya nguvu za giza zinateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu, zinateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Kila aina ya uchawi, kila aina ya nguvu za giza zinateketea kwa moto wa Yesu Mtakatifu, zinateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kwa damu ya Yesu utanilinda, utanilinda mchana na usiku, popote pale nilipo utanifunika kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu utanilinda, utanilinda mchana na usiku, popote pale nilipo utanifunika kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana Yesu uniongoze, unisaidie, nitajirike katika kweli ya sheria yako, nikalijue neno ili ukanilinde katika neno.
Naomba kwa Yesu uniongoze, unisaidie, nitajirike katika kweli ya sheria yako, nikalijue neno, ukanilinde katika neno.
Ninakupenda Yesu, kuanzia leo nitakutumikia.
Nakupenda Yesu, kuanzia leo nitakutumikia.
Asante Bwana Yesu, niko huru sasa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Bwana, niko huru.
Moto mmoja sema amen. Mungu akubariki, umefunguliwa.